Yeah, hii ni off air. Story tuko nazo hapa za kutosha kwa sababu kwa weekend mpaka sasa hivi story zimekuwa ni nyingi zile zile, watu wanazungumza Trace, Trace na kila kitu.
Ehe. Ah, ndugu yangu.
Lakini sisi tumeona tuicheki kwenye engo ya heshima kwa sababu leo ni heshima ya Bongo Flava. Tupige story na kaka yetu SK3Y Wiz Skywalker Fredrick Bundala. Huyu ni mjasiriamali wa kimaudhui pia.
Sema huyu officer unamkubali sana.
Yeah. Kwa nini?
Naona tu the way ambavyo ujue pronunciation ya jina la mtu waga inaanza kwa love.
Ina
Mimi kuna watu wanaitaga Richard na maindigi vipi?
Kweli?
Nani Richard wewe? Sema Richard.
au sio?
Kuna the way ambavyo kuna mtu akipronounce jina lako unajua kabisa huyu jamaa
Unajua kabisa
Eh.
ananikubali. Sasa mtaje tena brother, for the love of the game.
hii ni love ya game. Nianze mwanzo au sio?
Mtaje kama ulivyotaja.
Anaitwa Fredrick Bundala au sio? SK3Y Wiz Skywalker.
Umeona? Si ndio sasa shout by the way, shout sana kwa Sky.
Yeah.
Ni moja brother ambaye ana support kichizi, yani akiona kitu chako
Vya kutosha.
Absolutely.
kizuri lazima ku DM.
Noma hii.
Noma, which is good for the game.
Sasa na salamu zake pia nyingi za Febi kama two times hivi na of course Planet Bongo kwa ujumla ana appreciate.
Si ndio? For real.
Sasa sisi tumemcheki kwenye engo ya kwamba watu wengi wamezungumza mambo ya live performance zile ambazo wasanii wa Bongo wameperform wengi wa kutosha, si swala la kuzungumzia tena. Ni kwamba amezungumza kwenye swala upande wa negative zaidi. Kwenye heshima ya Bongo Flava hapa tumepiga naye story Sky, atuambie kwa upande wake anaweza kaiona kwa jicho lake, ameiona kwenye engo ipi ambayo ni nzuri zaidi tofauti na ile engo ambayo watu wanaiona kwamba watu wengi wamepuyanga.
Si ndio?
Yeah.
Kwa sababu kumekuwa kuna vitu vingi sana mzee wangu.
Vingi mno, vingi mno.
Moja ya vitu ambavyo nimevishuhudia pia ni the way ambavyo watu wana criticize.
Yeah.
Sijui unaelewa, kwa sababu asilimia 90 ya watu wengi wana criticize kwa kile ambacho kilichofanyika, sio kile ambacho kiliamulika kwamba Trace zije Bongo.
Neka.
Yani wana criticize kwamba ndo nini sasa hii wasanii wetu hivyo, yani
Yani wamebase kwenye negativity nyingi, wakati kuna positive za kutosha, si tunaelewana?
Wanashinda kuangalia engo ya heshima zaidi.
Kwa mfano tuzo tu kufanyika hapo, of course it's a very big thing. Soko letu la utalii limekuwa first of all, lakini pia tumeitangaza nchi yetu vizuri, wasanii wetu kupata platform kama ile sio kitu kidogo. Nafikiri tungeangalia pia huku ingekuwa na make sense.
si ndio?
Eh.
Sky huyu hapa washikaji zangu.
Na kitu ambacho mi naweza nikakipongeza kwanza kwa wasanii wetu, wameonyesha umoja sana na kuitetea nchi yao. Unajua, kwa sababu mgeni anapokuja nyumbani lazima uoneshe kwamba uko vizuri, uko organized, umejipanga na vitu kama hivyo. Na unajua industry ya burudani inahitaji sana vitu kama hivyo, kwa sababu inahusisha watu maarufu, wanaingiza pesa, wana mashabiki wengi. Kwa hiyo kama nyinyi ni wenyeji, ambapo sisi tumeweza kuwa na uwenyeji huo kupitia Zanzibar, wasanii hawajatuangusha kiukweli. Umeona kina Diamond, Nandy, Jux wote wamefanya branding ya uhakika kwamba okay, wale ambao tunaona wana followers wengi, wana milioni 15, milioni 10 ngapi, wanaishi maisha hayo kweli, kwa sababu muziki unawalipa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimependa hiyo, lakini pia hakukuwa na ule utimu ambao wa wasanii wao wenyewe haujaonyesha, kama tulizoona zile moment ambazo Harmonize alipokuwa ana enjoy Diamond akiperform, Diamond alipokuwa ana enjoy Harmonize akiperform, na ile wakakutana. Hiyo maana yake wameungana pamoja kupeleka mziki wa Tanzania mbali, kwa sababu unajua ukiongelea nchi maana yake ni kwamba wote mnaipambania nchi moja. Kwa hiyo mkiwa maadui na kila mmoja akavutia kwake, inakuwa inaurudisha nyuma. Kwa hiyo niliona kwenye Trace hiyo kitu ilifanyika kwa uzuri sana, wasanii wamejitoa kwa kweli katika kuhakikisha kwamba hawaiangushi nchi na mambo kama hayo. Lakini kasoro tu tumekuja kuona ambazo of course zingine zikawa za kibinadamu kwenye performance. Wengi naona wakilinganisha na za wenzetu zetu zimeonekana kama vile hazikuwa za kushawishi sana, hasa hasa katika vocal na mambo kama hayo. Hasa hasa unaona kama anaongelewa sana Marioo mpaka Kenya wanamock sasa hivi, lakini naamini kwamba ilikuwa ni moja kati ya siku mbaya tu za kawaida ambazo hutokea kwenye kazi, kwamba one of those bad days ilitokea kwa Marioo, lakini kwa ambao tunamfahamu na tumemuona akiperform live ni mtu mzuri, anafanya vizuri sana. Labda ile tu kwamba alikuwa na muda mfupi na labda stage yenyewe ilikuwa audience tofauti. Nadhani hiyo peke yake ndo naona ilikuwa changamoto, lakini vingine maandalizi kabla ya tuzo hizi ukilinganisha na za Rwanda zile za kwanza pale mwanzo, yani ile PR na kuzipromote media na pia wasanii wenyewe wamefanya kazi nzuri sana, lakini bahati mbaya tu umaliziaji haukuwa mzuri. Lakini kwa Rwanda wao walianza kawaida kwa upole, lakini wakamalizia kwa kishindo.
Ndio hivyo bwana. Yeah, ukitaka kiatu chako pendwa, au ukipata kiatu chako pendwa usikichoke na kidumu muda mrefu, usikivae mara kwa mara. Jaribu kununua sendo na raba, viwe vinakusaidia siku moja moja. Ukitaka kiatu chako pendwa kisichoke, basi nunua hata visendo na viraba kidogo, viwe vina na viyebo yebo vyako kadhaa, viwe vinakusaidia saidia ili kile kiatu pendwa kisichoke.
Si ndio?
Wewe unaelewa nini ukisikia hivyo?
Kisichakae.
Mimi nikitafsiri kwenye muziki, sisi tunawategemea wale wale wasanii ambao tunaona kila siku, tunaweza kuwatengeneza wapya na wakakiwasha vile vile.
Anaitwa Pure Magic, hatari mtu huyu.
Sasa Pure Magic, baada ya kusema hivyo, naona umebaki kule kule kwa brother Frederick Bundala.
Yeah.
Uliona ile posti yake bila shaka.
Niliona ile.
Ile posti ambayo alikuwa anatoa mawazo yake like itengeneze mfuko wa kuweza kuwasaidia wasanii maybe wapya lakini hata wa zamani, lakini wakae kimataifa zaidi kwa ajili ya kuendeleza industry ya muziki Tanzania.
Yeah.
Mfano akamweka Treyzah pale, international msanii kabisa ule pale, na akasema mpaka faida zake. Unaelewa, ukitengeneza huo mfuko, ila akasisitiza sio mkopo, mfuko ambao utakuwa chini ya wizara husika ya masuala haya haya ya sanaa.
Yeah.
Ukitengeneza huo mfuko basi tutaepuka hata hizi aibu ndogo ndogo. Unajua zile wasanii watakuwa international fresh kabisa. Industry yetu ya muziki itakuwa, kwa sababu tunatamani ikue, ushanielewa eh?
Yeah.
Sasa ni posti ndefu, ukipita kwenye page yake ya Sky Tanzania utaiona, ushanielewa eh? Tumemcheki pia tuambie nini chanzo cha yale maoni, kaona nini, yani atudadavule vizuri nini ambacho alikuwa anakimaanisha hasa, kwa sababu tunatamani pia kujifunza kutokea kwake. As we know, leo ni heshima ya Bongo Flava, kauzungumzia muziki pale na ukuaji wake na vitu kama hivyo. Hapo we have Frederick Bundala aka Sky.
Ukimwangalia mtu kama Treyzah kwa mfano, amemweka yeye na wimbo wake huo mpya. Treyzah hapa nyuma alisema yeye mwenyewe kwenye mahojiano alipitia kipindi kigumu sana, nadhani kuna management ilikuwa inamsaidia, lakini unajua sometimes nayumba. Kwa hiyo alipitia kipindi kigumu sana financial na nini, akawa hawezi hata kuandika, aka give up. Sasa imagine talent kama hiyo ime give up. Kuna wengine wengi sana wa aina yake ambao wanakata tamaa kwa sababu hakuna mtaji. Kwa hiyo serikali inaweza kufanya chote. Kwa hiyo mimi nilisema kwamba nimependekeza huo mfuko uanzishwe, sio mkopo, ni mfuko ambao ni grant au ufadhili kwa ajili ya vipaji. Unaweza ukachagua vipaji vichache tu ama viwili kwa mwaka, ikawekwa fungu na timu ambao ni watu ambao waadilifu, wana uchungu na nchi yao, wakawasimamia vizuri kwa mapendekezo niliyoweka hayo, masuala ya branding, lakini pia kuwaunganisha na makampuni mengine. Serikali huwa inaweza ikawaambia kwamba bana, kampuni hii kuna vijana wetu hawa, muwape endorsement, wakapewa labda endorsement ya milioni 200 kwa mwaka. Nadhani hiyo inaweza ikamsaidia sana yeye. Wakati huo pia ule mfuko kwa umemwezesha kwa vitu vingi mbalimbali. Kwa hiyo focus yangu ilikuwa ni hiyo kwamba kuna hivi vipaji ambavyo vina hadhi ya kimataifa lakini vinashindwa kwenda mbali kwa sababu ya capital. Kwa hiyo
Capital ndo mchongo.
Yeah.
Sio Capital TV, hela.
Ah.
Mtaji
Shida yangu mimi ni moja tu.
Mkwanja.
kapita kwenye historia
Je, mawazo ya Sky ni mazuri kichizi.
Yanatekelezwa vipi, sio?
Nakubaliana naye 100%.
asilimia
But hao watu ambao wanaenda kutengenezewa au ako kwa utaratibu, wanao huo utayari?
huo mfuko
Wanao huo utayari? Yani hao vijana ambao ndo tunaona kama ndo future game, wanaweza kutupeleka huko wanakotakiwa kwenda. Hiyo hasira, huo utayari wa iko ambacho tunaenda kuwafanyia wako nao, kwa sababu vijana unajua ni dakika 02 mbele, dakika 02 nyuma.
Utaratibu ukiwepo.
Hawako na huo utayari kabisa. Mimi naonaga vijana wengi wana talent lakini hawanaga huo utayari wa kusema wanataka kwenda
no utayari ndo hafifu.
Utayari upo wa kutosha.
viral.
Sema tu.
Hawana hiyo energy.
Kwa sababu gani unasema hivyo? Faida alizozitaja Sky, huu mfuko ukiwepo, ni pamoja na wao kutengenezewa albums, unajua zile. Sasa utayari tunaweza kuzungumzia hao ambao tunatamani wakae hapo tayari washa angalau hata kuthubutu kutengeneza maybe album ama EP zao na zikaenda kuzipambania wao kama wao, ama unahitaji utayari upi? Wewe unahitaji utayari upi wa vijana?
Utayari wangu si wa hiyo hasira ya kufanya hicho kitu.
Vijana wana hasira.
Ujue unaweza kuwa kwenye leo nimeamka na mahusiano sana. Unaweza kuwa upo kwenye mahusiano na mpenzi wako. Mpenzi wako akawa anataka kukuoa. Shida inakuja pale ambapo wewe unao huo utayari wa kuolewa muda huo. Sijui unanielewa hapo. Kama hautakuwa na huo utayari wa kuolewa muda huo, ukakubali tu kuolewa japo kwa sababu tu mpenzi wako unampenda amelazimisha tu akuoe.
Kwamba utimize tu wajibu, sio?
Ndio ile miwili inavunjika.
Baadaye ndoa zitakuja kuwa ngumu. Hawa vijana tukiwachukua tukawafanyia hiko kitu, Wao pia wasipokuwa na huo utayari wa kufanyiwa hivyo hicho kitu, that means kwamba tunaweza kuwachukua tunawaweka hapa kati, wanapata mafanikio, wana drop, wanakuwa na stress, ndo hawa vijana wanakuwa wana matatizo ya akili, akili za afya ya akili, wanakuwa na stress.
Haya. Afya ya akili.
Kwa sababu gani? 90% ya vijana ambao wako chini, akili yao kubwa inawazaga kwamba kwenye nisaidiwe nitoboe.
Tukishatoboa
Shida inaanzaga pale kwenye ukishatoboa sasa, una sustain vipi kwenye hii game? Una control vipi mitikasi yako? Unao utayari wa kusema kwamba mimi ndo nitafocus kufuatilia deal yangu hii bwana, mimi inabidi naenda kufanya mazoezi, tusiaibishane tukienda kwenye show za watu. Yani ako ka utayari ako kwa wewe kufanya kila kitu. Unajua zile wewe utatoka
Na tutawajuaje? Tutawajuaje kama wako tayari?
vijana
kuwajua watu wenye utayari ni pale ambapo sasa unaona effort za watu binafsi.
Binafsi.
Umeona Tanzania kuna vijana wengi sana, unadhani Sky kwa nini anataja kina Treyzah tu? Wako shazi ujue, lakini kuna wale ambao wameonyesha huo utayari, hadi wakamfikia Sky akaona kabisa yo huyu mwanetu
uthubutu sio wa kufanya jambo.
Hii ni kitu
inabidi tuondoke nao. Shida ni hiyo sasa. Tutakuja kuanzisha kamfumo afu watakuja chupli chupli shazi, tutawaweka pale afu itakuwa
kamzozo.
Kwa sababu mfumo ama wazo la Sky ambalo amelizungumzia linahusisha wadau pia ambao wanaojua muziki vizuri.
ngengemkeni mito mingi.
Sidhani kama kutoka kuna issue kama hiyo. Kwa sababu gani? Once sisi tukiwa tuko Planet Bongo hapa tunazungumza, obvious tunawajua ambako tayari pia. Ndio maana amehusisha wadau wa media na watu wengine kuhusiana na muziki. So kila kitu kinaeleweka kwamba pumba zipi, mchele upi.
Sema kwa kuangalia hivi tunaweza tukasema wako tayari, lakini muoni mwao wana huo utayari, like kama alivyosema Rich, wanaweza kupambania hiyo michakato.
Sasa yani shida ni kwamba vijana ni wepesi sana kubadilika. Yani vijana ni wepesi sana kubadilika. Sisi vijana siku zote huwa tunaendeshwa na matamanio. Sijui unaelewa? Yani matamanio ukishakuwa kwenye ile age ya puberty kuna matamanio fulani. Sasa kwenye muziki pia kuna ile age ambayo unafika unaimba, yaani wewe unaamini kwamba yani mimi kwa kivyovyote vile inabidi niwe star nitoboe. Yaani kivyovyote vile inabidi watu wanijue. Hiyo ni age mbovu sana hiyo. Hiyo ni age ambayo unafanya chochote kile.
Usipoweza kuicontrol lakini.
Ndio hiyo age ambayo vijana inafanyaga wanasaini mikataba ya kuja kulipa bilioni 200, bilioni 20 kwa sababu anakuwa anataka mimi nataka nito. Yaani mimi lazima niwe star. Sijui unaelewa?
Nakuelewa?
Hawanaga ile kwamba oh, mimi sasa hivi sina kitu ujue. Umekuja huu mkataba nijue na uendo vipi niende vipi. Umekuja deal hii hapa nijue na iendo vipi nenda vipi. Kwamba kwa sababu at this time mimi hali yangu ni mbaya, inabidi nikubaliane na chochote kinachokuja hata kama ni kibaya.
Sio sahihi.
Na ndio maana vijana wengi sasa hivi 90%
Asa ni wamefanya?
kwa sababu ya matamanio. Kwa sababu ya matamanio vijana wanapoteana sana, yani wanakuwa wana matarajio ambayo hawajayawaza. Ndio yale unakaa unawaza bwana, sikia mimi sasa hivi nataka nitoboe nifanye hiki. Sasa tutaendesha huo mfumo ambao Sky ameutoa, ni wazo zuri.
Ulisha bina okay.
Sasa utakuja kupoteza huu mfumo, utakuja kupotea au utakuja kufilisika pale ambapo zitawekeza nguvu nyingi sana, pesa nyingi sana kwa hawa vijana, afu hao vijana tukaja kuwa tunawaacha waishie katikati hapa.
Swali moja kwako. Kwa hicho ambacho umekizungumza off mic, au sio? Ulishakaa nao ukazungumza nao pia?
Kitu gani?
Tuko fair hapa. Kila ambacho tumekizungumza off
Kupenda
Tunaingia on air.
air. Ulishakuzungumza nao kwa kuwasi bana vijana kuna 1 2 3 kwa wale ambao mmebahatika kuwa nao karibu.
Of course.
Tukianzia na wewe.
Imani ni bora kuliko tiba.
All in all, sitamani vitokee kushindwa. Ushanielewa? Mimi najua serikali yetu ni sikivu. Wazo la Sky ni wazo zuri sana kiasi kwamba likifanyika vile ambavyo inatakiwa kuwa, basi kuna kitu kitapatikana tena kikubwa kwenye hii sanaa yetu.
Wazo zuri sana. Tukiwa na lengo moja la kuupeleka muziki wetu huko.
Tukiwa na lengo moja. Wanaopambana tunawaona. Ushanielewa? Sema tu ziwekwe sheria na mipango fulani hivi mizuri ambayo itamkaba huyu kwa maana kwamba akionekana hayuko hivi tunakutoa.
Hasa kitu kibaya pia ukishaweka hizo sheria ngumu zinawafanya vijana wanahisi kama huko wanakuja kuteseka, hawaji kusaidiwa.
Tutawaelekeza kwa nini zipo.
I think the only thing ambayo pia inabidi tuwape hawa vijana wetu ili tuone huo utayari wao. Na nimeshuhudia sana asilimia nyingi kwenye wasanii ambao wanakuwa wako trained kwa zaidi ya miaka 3 4, ndio huwaga ni rahisi sana kusustain kwenye game. Kwa sababu mfano umeona pale Wasafi, ukiangalia Harmonize, ukiangalia mtu kama Mbosso, ukiangalia mtu kama Rayvanny, Zuchu, unaambiwa Zuchu amekaa WCB pale miaka 5 ndo amekuja kutolewa. Hiyo miaka 5 alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafundishwa, unaandika ngoma hivi, unaimba hivi, una perform hivi, unafanya hivi, unabidi ufuate watu hivi. Yaani kuna yale mafunzo ambayo mtu anakuwa trained kwa miaka 3 4. Vijana wengi wa sasa hivi akishakuwa anaimba, umchukue umwambie eti unamweka wewe atulie zake kwanza, umtrain miaka 3.
Kuvumilia hiyo. Bench.
Anaona kama nitakumuua hivi.
Wengi wao wako tayari.
Yaani anaona kama huyu anataka kuniua, huyu vipi huyu wewe?
Ila ambao wako tayari wapo.
Wakina nani?
Wapo bana. Hawezi kukosekana.
Wachache sana hawana huo utayari.
Unachokimaanisha ni
Hatuwezi kuwajua wote ila wapo.
kwamba wao wana utayari wa kupokea hata hizo training pia. Yaani kuelekezwa, si ndivyo? Kwa sababu vijana wengi kwa namna ambavyo Rich anawasimulia the way alivyo ni kwamba wako tayari kwa mawazo yao, wanajitosheleza, hawataki kushauriwa. Si ndio maana yake?
Na ndo wanaokaa nao sana Rich
Na iko ndo kibaya.
Too bad
ya.
Na iko ndo kibaya.
for the game.
Yaani wanaamini, vijana wengi wanaamini kwamba akishapewa nafasi, akishaonekana kwa level ambayo alikuwa ameshafika, yeye hahitaji ushauri wa mtu yoyote.
Kwamba inatosha.
Yeye kashamaliza kwamba ask yeye sasa mimi ndo naanza kuirun hii game, yani mimi ndo nishakuwa sasa hivi, ndo mimi ndo Februari sasa nina hit song. Mimi na ndo maana vijana wengi ukiangalia hawanaga consistency ya kupiga back to back. Yani hit leo, hit kesho, hit kesho. Ile hit yao moja ambayo ilisumbulia watu wakampushi sana, ndio hiyo ambayo inakuwa inabakia kuwa hit yake, kwa sababu baada ya pale vijana hawarudi kwa wale ambao waliwasaidia wakawapush. Ndio maana pale inakujaga issue ya teamwork. Sasa kama teamwork waga inashindwa kuwa control hawa vijana, that means hata ukiwaweka kwenye mfumo wa kuwasababishia hawa vijana waweze kuendesha mitikasi yao, watakuja kukwepa huo mfumo, wataona unaoshinda, kwa sababu msanii ataona mimi sasa hivi naweza kuchukua ngoma nimpigie Febi, nimtafute DJ Sama, nimtafute sijui nani nani, anaona bwana mimi nishavuka, wewe Sama sasa hivi utatafuta ngoma mwenyewe bwana, wewe vipi bwana wewe.
Ndio maana kwa wanabakia kwenye one piece.
Na hiyo ndo mbaya. Sama naye anasema dogo mdogo wangu yule atanicheki. Ukuta labda hii ngoma hataki kuipromote. Na yeye Sama anasubiri na wewe unasubiri. Mnabaki mnasubiriana.
Mnasubiriana.
Tulizana mpenzi.
Tunabaki kwenye mapopo ila jamani.
For more info, kibajaji.com.
Kwenye hilo sihusiki. Unaweza kurudia tafadhali?
Siwezi ikirudi pancha.
Kibajaji hiki hapa ndugu zangu.